Salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar Maruhubi kwa ajili ya kupata maoni ya wadau wa elimu kuhusu mitaala ya elimu ya sekondari. Ninamshukuru sana mwenyeji wangu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kama ambavyo amezungumza, hakika tunashirikiana sana, na niwahakikishie ndugu zangu wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwenye sekta ya elimu, mimi na waziri mwenzangu tumekubaliana kwamba swala la kero hatutaki kuwashughulisha viongozi wetu. Mimi na yeye tutaendelea kuwa tunakaa katika vikao vya mashirikiano, na hata jana kulikuwa na kikao cha mashirikiano kati ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili kuhakikisha kwa pamoja tunatoa elimu ambayo ndiyo kilio cha Watanzania katika pande zote mbili za Muungano. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja na tunaheshimu na kuthamini maoni yenu, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kuongoza, lakini kubwa ninyi ndio mnajua kitu gani ambacho mngetamani kiwepo kwenye elimu. Kwa hiyo tuko hapa kuwasikiliza na tunaamini kwamba tutapata mambo mazuri ambayo yatatuwezesha kuboresha mitaala ya sekondari. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wadhamini wa mkutano huu ambao wametuwezesha, ikiwa ni pamoja na Benki ya CRDB, Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, Asasi ya Uwezo Tanzania, Madrasa Early Childhood Program, Moral Foundation for Education and Training, MOFAT na Global Education Link kwa kushirikiana nasi katika kufanikisha mkutano huu. Lakini kipekee nishukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa maandalizi mazuri. Hakika maandalizi ni mazuri sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, hakika kazi nzuri unaifanya na tumekuwa tukikuona. Hata wiki iliyopita mlikuwa na maonyesho ya elimu ya juu na yalifanya sana. Hongera sana pacha wangu, mzigo unaupiga sawa sawa, na sisi tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunatarajia maandalizi haya ambayo yamefanywa vizuri na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali yatawezesha washiriki kutoa maoni na mapendekezo ya maeneo ambayo wanahitaji maboresho ya mitaala ya elimu ya sekondari ili kuendana na maelekezo ya viongozi wetu. Rais wetu mpendwa wa awamu ya sita, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa pamoja wamekuwa wakisisitiza elimu iliyo bora. Na nawashukuru waandaaji, kama nilivyosema, haya ni maandalizi ya kimataifa, yamefana kweli kweli. Tumesikiliza maneno ya hekima, tumewasikia viongozi wetu na changamoto ambazo wanatupa sisi viongozi katika sekta ya elimu. Wataalamu wetu mpo wa pande zote mbili, naamini pia na yale maneno ya hekima hayatapita bure. Kuna mambo ambayo mtayachukua mwende mkayafanyie kazi. Ndugu wageni waalikwa, kama walivyoeleza wenzangu watangulizi, mkutano huu ni muhimu kwani unalenga katika kuwawezesha wadau kutoa maoni ya uboreshaji wa mtaala wa elimu ya sekondari ili kuhakikisha kwamba mtaala huo unatoa ujuzi na maarifa ambayo yatajenga msingi madhubuti kwa elimu yetu. Waswahili wanasema nyumba bora hujengwa kwenye msingi ulio imara. Hivyo mitaala bora katika ngazi ya sekondari itasaidia kujenga msingi imara wa elimu katika ngazi zinazofuata, na msingi huu imara utasaidia wahitimu kuwa na ujuzi na maarifa stahiki na kuwajengea ari ya kupenda kujifunza zaidi ili kuweza kumudu kikamilifu mazingira wanayoishi na shughuli za maendeleo wanazozifanya.
Tunaona kwamba teknolojia inabadilika kwa kasi kubwa. Kwa hiyo pamoja na kuwapa ujuzi na maarifa wahitimu wetu, lakini lazima tuwajengee ari ya kupenda kujifunza zaidi. Ndugu washiriki, Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua umuhimu wa elimu, amekuwa akisisitiza, nadhani kila hotuba anayozungumza haachi kuzungumzia swala la elimu. Kwa hiyo amekuwa anasisitiza sana kuboresha mitaala inayotumika shuleni, na naomba ninukuu maneno aliyoyazungumza mnamo tarehe 6 Aprili wakati akiwaapisha makatibu wakuu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Kuhusu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, alitoa maagizo yafuatayo, naomba kunukuu: kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Tujiangalie, mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Mitaala yetu tuiangalie, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na utakaotukuza taifa letu. Mwisho wa kunukuu. Lakini vile vile mnamo tarehe 22 mwezi Aprili, Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema yafuatayo, naomba kunukuu: tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mwisho wa kunukuu. Ndugu washiriki, kwa maneno haya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza kuwa mitaala yetu lazima iwajengee watoto wetu ujuzi utakaowawezesha kujitegemea na kutumia vema fursa zinazopatikana nchini, hususa kwa kujiajiri au kuajiriwa pale wanapohitimu mafunzo. Hivyo ndugu zangu washiriki, wadau wa elimu ambao mmeshiriki katika mkutano huu, ninawaomba sana tutumie fursa hii kushiriki kikamilifu na kwa umakini mkubwa ili muweze kutoa maoni yatakayosaidia taifa letu kuwa na mitaala bora kwa kuzingatia ujenzi wa ujuzi. Ninaamini hii ni fursa adhimu ya nyinyi kutuambia ndoto yenu ya mwanafunzi wa sekondari anapohitimu awe na ujuzi na maarifa yapi. Mwangalie mtoto wa ndoto yako unayetamani anapomaliza sekondari, unatamani aweje, awe na maarifa gani, na mnatamani tutumie mfumo gani katika kufikisha maarifa na ujuzi. Kwa hiyo ndugu washiriki, serikali imekuwa ikifanya uboreshaji wa mitaala pindi mzunguko wa elimu unapokamilika au pale ambapo kunakuwa na mahitaji au mabadiliko muhimu katika nchi yetu, au pia mabadiliko katika kanda na dunia kwa ujumla. Jana nilikuwa nasikiliza kipindi cha ITV cha kinaitwa Malumbano ya Hoja, kile ambacho alikuwa anazungumzia mwongozo, matumizi ya mwongozo wa COVID-19 shuleni, na wakawa wanasema sasa inabidi kwenye mitaala tuweke tuwafundishe watoto masuala ya COVID-19. Nikawa nasema ndugu zangu wakuza mitaala, shughuli kweli kweli, maana kila kinachotokea kitu watu wanasema kiingie kwenye mitaala. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, na kama nilivyosema, mitaala imekuwa ikiboreshwa kulingana na mahitaji ambayo yanajitokeza, na jana tumekumbushwa kwamba inabidi sasa hata swala la COVID tulifikirie kulifundisha shuleni. Sasa nikasema na sisi inabidi tupate shule kwanza ili tuweze kujua namna ya kulifundisha vizuri, maana kama hujaelimika unaweza pia usitoe elimu iliyo nzuri, na ndio maana tunakuja mbele yenu ili mtusaidie kutupa mawazo ya nini tufanye. Kwa hiyo lengo la mabadiliko ya mitaala kwa mara zote limekuwa ni kuhakikisha kuwa mitaala inaendana na hali halisi ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia katika nchi na dunia kwa ujumla. Na toka tumepata uhuru, mitaala imefanyiwa mabadiliko makubwa matano. Kwanza, mwaka 1967 tulifanya mabadiliko yenye lengo ya kuondokana na mitaala ya kibaguzi iliyokuwa ikitolewa na wakoloni, Na haya mabadiliko yalilenga katika kuandaa mitaala yenye kujenga uzalendo na kuzingatia falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Na mwelekeo wa mabadiliko ya mitaala mwaka 1997 ilikuwa ni kupambana na maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Mwaka 79 yakafanyika mabadiliko mengine ya mtaala ambayo yalikuwa yanalenga katika kuweka msisitizo kwenye elimu kwa vitendo. Na hapa tulianzisha michepuo ya ufundi, kilimo na sayansi kimu. Kwa hiyo michepuo hii ilikuwa inalenga kuongeza stadi zitakazowawezesha wahitimu katika ngazi zote za elimu kujikwamua kiuchumi na kujenga uwezo wa kujitegemea. Mabadiliko ya tatu yalifanyika mwaka 1997 na mabadiliko haya yalizingatia matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 pamoja na mapendekezo ya Tume ya Makweta ya mwaka 82. Pamoja na mambo mengine, maboresho ya mwaka 1997 yalilenga katika kuweka msisitizo wa utoaji wa elimu kwa vitendo ili kujenga uwezo zaidi wa vijana katika kujikwamua kiuchumi, huku wakijengewa ari na moyo wa uzalendo kwa nchi yao. Vile vile mwaka 2005 mabadiliko mengine ya mitaala yalifanyika yakilenga katika kuhimiza ujifunzaji unaozingatia ujenzi wa umahiri, yaani competence based curriculum, na msisitizo wa somo la TEHAMA pamoja na uchopekaji wa masuala mtambuka kama vile elimu ya ukimwi, afya ya uzazi, stadi za maisha na mazingira ulizingatiwa katika mitaala ili kukidhi hali halisi ya masuala hayo katika jamii na Watanzania kwa ujumla. Vile vile mwaka 2014 serikali ilifanya mabadiliko mengine ya mitaala ya elimu ya awali na msingi kwa upande wa Tanzania bara, ambapo msisitizo ulikuwa ni kujenga ujuzi na kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika mabadiliko hayo, stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu alimaarufu kama KKK zilisisitizwa katika mitaala yetu nchini katika ngazi zote za elimu. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na mabadiliko hayo ambayo yameshafanyika mabadiliko makubwa mara tano tangu tumepata uhuru, bado kumekuwa na kiu kwa wadau kwamba haijatosha. Na hata maneno ya hekima tuliyoyasikia kutoka kwa viongozi wetu wanasema bado watu wa elimu hamjakata kiu yetu, bado tunaona kuna jambo mnaweza mkafanya ili elimu yetu iwe vizuri zaidi. Bado wadau wanaona kwamba elimu yetu haimpi muhitimu ujuzi na maarifa ambayo yanamwezesha kuendana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo kumekuwa na kilio kwa wadau wa elimu. Hebu viongozi wa elimu, itisheni mjadala, mtusikilize kwamba tunaona kuna mahali ambapo hamjatuelewa vizuri, kuna mahali ambapo mkiweka baadhi ya ujuzi na maarifa katika mitaala yetu tutakwenda vizuri zaidi. Ninamshukuru tena waziri mwenzangu wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, pacha wangu Simai Mohamed Saidi, ambaye kwa pamoja tumesikiliza kilio cha wananchi na tumeanzisha mjadala huu wa kupokea maoni. Tayari tumekwisha fanya upande wa bara, tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Dodoma, na leo ndugu zangu nasema hodi Zanzibar, hodi. Hodi Zanzibar, hodi. Tuko hapa kusikiliza maoni yenu, na baada ya haya maneno nayoyazungumza nitakaa chini niandike neno kwa neno. Mapendekezo yenu tutayachukulia kwa uzito mkubwa na tutayazingatia. Kwa hiyo leo nanyi mtapata fursa ya kutoa maoni na ushauri kwa serikali zenu sikivu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kwa pamoja sisi viongozi katika wizara hizi kwenye sekta ya elimu huwa tunakaa mara kwa mara, huwa tunachati na mwenzangu Hata walipokuwa na ziara ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar akiwa kule Uturuki, kila anakoenda ananiambia pacha wangu hapo vipi? Namwambia hapo sawa kabisa, hebu sikiliza vizuri, ikiwezekana tufanye copy and paste. Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri na pacha wangu, tunashirikiana vizuri na tunafanya kazi kwa pamoja, na tunatamani ushirikiano mzuri uliopo katika ngazi ya wizara ushuke chini kwa watendaji wetu, kwa sababu tukishirikiana tu viongozi bila watendaji nao kushikamana, bado mambo hayataenda vizuri. Kwa hiyo naamini leo kwa kweli ni fursa ya kwenu kutoa maoni na mapendekezo ambayo yatatuhakikishia kwamba tunakuwa na mtaala ambao unatoa muhitimu aliyeiva sawasawa, muhitimu wa ndoto ya Watanzania, muhitimu wa ndoto ya upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi mtakuwa ni chachu ya kufanya mabadiliko ya sita ya mtaala katika ngazi ya sekondari chini ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu, mama yetu, mwanamke wa kwanza shupavu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Hakika mama yetu kwa kweli anatutia moyo na kuonyesha kwamba wanawake tunaweza, na wanawake niwatie shime, tuache kuwa tunajiona wanyonge. Wakati mwingine tunakuwa hatujiamini. Sasa tuna mama shupavu ambaye hakika yuko imara, ameishika nchi vizuri, na ndani ya siku 100 tu tangu ameanza utawala wake tunaona mambo makubwa ambayo yamefanyika. Leo hii tuko hapa kutekeleza maelekezo ambayo kama nilivyosema na nimenukuu, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ametuelekeza, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar naye pia amekuwa akizungumzia sana umuhimu wa kuboresha sekta ya elimu. Kwa hiyo nanyi mtakuwa ni washiriki wa kufanikisha ndoto za viongozi wetu. Ndugu washiriki, dunia inashuhudia mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia yaliyoleta utandawazi ambao ni moja ya athari za mapinduzi, ambayo moja ya athari zake ni kuongezeka kwa ushindani katika soko la ajira. Na katika muktadha huo kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kuwa wahitimu wanapata ujuzi na maarifa yatakayowezesha kushindana kwa ufanisi katika soko la ajira. Kwa kuzingatia kuwa nchi yetu imejikita katika kujenga uchumi wa viwanda, tunahitaji wahitimu wabunifu. Na tumekuwa tunaulizana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwamba sasa tuko hapa tumepewa dhamana ya kuongoza hizi wizara, tunaacha alama gani? Na kwa kweli tumekuwa tunaona kwamba swala la TEHAMA kuwawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kidijitali na kwa ujumla tu swala la dunia ya kidijitali, watoto wetu bado hawajafika huko. Sasa tumeona kwamba hii nayo ni sehemu ambayo tukifanya vizuri, basi na sisi tutakumbuka kwamba tulikuwa machampioni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha zaidi mafunzo ya TEHAMA. Lakini tunahitaji wahitimu wabunifu wanaweza kutumia sayansi na teknolojia kubuni vyanzo zaidi vya kukuza na kuimarisha uchumi. Taifa lisilo na wahitimu mahiri haliwezi kamwe kusonga mbele. Hivyo maoni yenu pamoja na masuala mengine yalenge katika kujenga mwelekeo wa uchumi wa viwanda pamoja na uchumi wa bluu. Wote tunatambua changamoto za ajira zinazoikabili nchi yetu na dunia kwa ujumla. Pamoja na juhudi za serikali kutoa ajira na kutengeneza fursa za ajira kupitia uwekezaji na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi, bado vyanzo hivyo vinaweza visitosheleze kuajiri wahitimu wote nchini. Hivyo wadau wamekuwa wakitoa wito kuwa mitaala inayoandaa wahitimu kujitegemea, kujiajiri ndiyo inapaswa kutumika kwa sasa. Ni imani yangu kuwa kupitia mkutano huu mtatuongoza vizuri kwamba tujikite katika maeneo gani kuboresha mitaala yetu ili tuwe na mhitimu wa ndoto yetu. Ndugu washiriki, napenda kumalizia kwa kuwashukuru sana wadau wote wa sekta ya elimu Ambao mmeshiriki katika mkutano huu. Narudia kuwashukuru tena wafadhili wetu ambao niliwataja pale mwanzoni na wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Na ninaamini kwamba sisi tutapata hayo maoni na kuyachakata ili tupate mtaala ulio bora. Napenda kumshukuru Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, yuko imara kabisa katika kuhakikisha vijana wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo tutashirikiana ili kwa pamoja tuhakikishe kwamba pande zote hizi mbili za Jamhuri ya Muungano zinapata elimu iliyo bora. Tutashirikiana ili kuhakikisha dhamira hii ya kupata vijana wenye elimu bora inafanikiwa. Kama tulivyosema, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Simai Mohamed Saidi, ushirikiano wetu uko vizuri kati ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo jana walikuwa na kikao cha mashirikiano, lakini pia mimi nilipata nafasi ya kutembelea taasisi ya sayansi za bahari Buyu, ambako niliona kazi nzuri ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafanya na wameanza jengo kwa ajili ya kampasi hiyo, na katika bajeti yetu ya mwaka huu 2021/22 tumetenga fedha shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya kujenga mabweni katika kampasi ya Buyu. Lakini pia tutahakikisha kwamba awamu ya pili ya ujenzi wa jengo la kampasi ya Buyu nalo linaendelezwa ili kuhakikisha kwamba malengo ya viongozi wetu ya kujenga uchumi wa bluu tunayafanikisha kwa kuandaa wahitimu. Ndugu zangu, tumesema leo ni siku ya kuwasikiliza. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, napenda kutamka kuwa mkutano huu wa wadau wa elimu wenye lengo la kupokea maoni kwa ajili ya kuboresha mitaala katika ngazi ya sekondari umefunguliwa rasmi. Nawatakia ushiriki mwema, muweze kutoa maoni kwa uhuru, lakini tuzingatie mada mahususi, tujielekeze katika hoja iliyoko mezani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Na mtazamaji, ni Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akimaliza hotuba yake hivyo, akagusia mengi zaidi kuhusiana na mitaala na lengo ni kumtoa muhitimu mwenye ujuzi. Somo Mavura, umemsikia Mheshimiwa Waziri?
Tumemsikia Mheshimiwa Waziri amezungumza mengi, lakini amesema kwamba leo sio siku yake ya kuzungumza. Kubwa hapa ni wadau wapate fursa ya kutoa maoni ambayo mwisho wa siku watasema yale ambayo wanatamani yawepo katika mtaala ili aweze kumtoa mhitimu mwenye ujuzi na hatimaye kufanikisha ile azma ya serikali kwamba ikisema ni serikali ya viwanda basi wataalamu wapo, lakini wakisema ni uchumi wa buluu wataalamu wapo. Na amesisitiza sana kwamba haya yanayofanyika hapa ni utekelezaji wa yale ambayo aliyaagiza Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba sekta ya kuboresha haya ambayo yanafanyika hapa katika sekta ya elimu.
Naam, mtazamaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea Taasisi ya Utalii Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, eneo la Maruhubi mjini Unguja. Ni mkutano maalum kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau wa elimu hapa Zanzibar juu ya uboreshwaji wa mitaala ya elimu katika ngazi ya shule za sekondari. Kumbuka waratibu ni Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu Zanzibar. Tusikize kile kinachoendelea.
Mheshimiwa Simai Mohamed Said, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, hayupo huyu. Makatibu mkuu, katibu wakuu na manaibu wao, katibu wakuu, waheshimiwa mawaziri, yuko mmoja, wawili, mkurugenzi mkuu Taasisi ya Elimu, wajumbe wa bodi ya Taasisi ya Elimu Tanzania na Zanzibar, viongozi mbalimbali, waheshimiwa wabunge kama wapo, wawakilishi, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Tanzania. Asante.
Kidogo hali yangu si njema, lakini nitasamia. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa katika hafla hii muhimu ya upokeaji wa maoni kuhusu mitaala ya sekondari. Mheshimiwa, nasema karibuni. Karibuni sana. Mtapata maelekezo, wajumbe watatoa mambo yao na waliokuja kusikiliza watakuja watatoa mambo yao. Tuyachangie, tuyafanyie mtaala bora wa sekondari. Kwa kifupi, naona bora nisimame hapo. Asante sana, karibuni sana.
Ni kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya taasisi ya elimu hapa Zanzibar. Na sasa tunachosubiri sasa ni ule wasilisho kuhusiana na mitaala ya elimu ya sekondari kwa sasa. Tusikize kinachoendelea.
Mgeni rasmi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema maendeleo halisi ni yale ambayo watu wanashirikishwa, na ni jukumu zito ambalo wizara zote mbili zimechukua kwa ajili ya kuwashirikisha wadau wa elimu katika maendeleo ya elimu. Kwa sasa kabla ya kusonga mbele, natambua uwepo wa naibu waziri wa elimu mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Manga Mjengo Mjawili. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu na wadau wa elimu, sasa tunaelekea kwenye uhondo ambao umetukusanyisha hapa taasisi ya elimu, taasisi ya utalii chuoni hapa. Kwa sasa tutakwenda kuwasikiliza wakurugenzi wa taasisi za elimu Tanzania pamoja na taasisi ya elimu Zanzibar, tukianza na Dr. Aneth Komba ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya elimu Tanzania, ambao kwa pamoja watatufahamisha sasa kwa uwazi na vizuri zaidi kuhusiana na suala zima la mtaala wa elimu ya sekondari ulivyo kwa sasa, ili nasi tuweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuchangia maoni yetu tukijielekeza katika haya yatakayokuwa yamezungumzwa. Kwa hiyo kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe mmoja wa wanawake shupavu ambao pia wanafanya kazi njema, mkurugenzi wetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Aneth Komba aweze kuanza kutupa wasilisho lake la awali. Dr. Komba, karibu sana.
Na mtazamaji, sasa ni wasilisho kuhusu mtaala ya elimu ya sekondari kwa sasa, na inawasilisha mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Aneth Komba.
Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, Waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Ninaitwa Aneth Komba na kwa heshima kubwa, kwa niaba ya pacha wangu ndugu Ame, ninaomba niwapitishe kwenye mtaala wetu wa sasa ili tunapochangia tujue tunacho nini na nini kinakosekana ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa wahitimu ambao wana ujuzi. Nimegawanya wasilisho hili katika sehemu sita. Nitasema kwa ufupi sana maana ya mtaala, nitaongea pia kwa ufupi sana maana ya muhtasari ili tuelewe tofauti kati ya dhana hizi mbili, kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikiona watu wanachanganyikiwa tunapoongelea mtaala tunamaanisha nini na muhtasari ni nini. Lakini pia nitaongea kwa ufupi sana juu ya mtaala wa ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, na baadaye mtaala wa ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha tano mpaka cha sita. Nitatoa matarajio kwa ufupi na hitimisho. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kila ngazi ya elimu nitasema kwa ufupi sana matamko ya kisera ambayo yametumika katika kuandaa mtaala husika, dira, dhima, malengo, umahiri na maeneo ya ujifunzaji katika mtaala huo, muda wa utekelezaji, vifaa vya utekelezaji na ujuzi unaotarajiwa katika mtaala wa ngazi husika. Tukianza na maana ya mtaala, dhana hii imeelezewa katika maana nyingi ukisoma maandiko.
Lakini katika muktadha wa Tanzania tunasema kwamba mtaala ni mwongozo mpana unaoweka viwango vya utoaji elimu kwa kuzingatia mambo yafuatayo: ujuzi watakaojenga wanafunzi, yani competences, maarifa, yani knowledge, study, yani skills, na mwelekeo, yani attitude. Lakini vile vile mtaala huzingatia kueleza maeneo makuu ya kujifunza na mgawanyo wa masomo. Pia mtaala hueleza njia za kufundishia na kujifunzia, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, upimaji, ufuatiliaji na tathmini ya mtaala husika, sifa za kitaaluma na kitaalamu za mwalimu atakayewezesha mtaala husika, miundombinu wezeshi katika utekelezaji wa mtaala wenye ufanisi na muda utakaotumika katika ufundishaji au utekelezaji wa mtaala. Kwa hiyo ukiangalia maana hii kwa kifupi tu tunasema kwamba mtaala ni kama umbrella, ni kitu kikubwa ambacho kinatueleza tu katika ujumla wake mwanafunzi huyu atajifunza masomo gani, lakini haiendi ndani kutueleza katika somo fulani kuna nini ambacho mwanafunzi atajifunza. Tukiangalia muhtasari, muhtasari tunasema ni mwongozo unaotaja maudhui yanayopaswa kufundisha katika somo fulani kwa kila darasa kwa ngazi fulani ya elimu. Muhtasari huonesha mtawanyo wa mada katika ngazi fulani ya elimu na utaja malengo mahususi, mbinu za ufundishaji na kujifunza, zana, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, njia za upimaji na idadi ya vipindi vitakavyokadiriwa katika muda husika. Kama nilivyosema, Mheshimiwa mgeni rasmi, tofauti kubwa ya mtaala na muhtasari ni kwamba muhtasari unaenda sasa kwenye somo na kutupa topics katika kila somo na kumwelekeza mwalimu namna ya kufundisha topic husika. Kwa mfano, inamwelekeza atumie vipindi vingapi katika kila topic, atumie zana gani za kufundishia na atumie njia gani za ufundishaji na ujifunzaji. Nimeweka mifano michache ya muhtasari. Tuna kwa mfano physics syllabus for ordinary secondary education form 1 to form 4. Kuna bookkeeping syllabus for ordinary secondary education, na nimeweka pia mfano ya syllabus kwa advanced level, physics syllabus for advanced secondary education na curriculum agriculture syllabus for advanced secondary education. Sasa twende kwenye mtaala wa elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa ufupi, mtaala huu unaotumika sasa ni wa mwaka 2005. Mtaala huu ulifanyishwa maboresho madogo mwaka 2010. Mtaala huu uliandaliwa kwa kuzingatia ujenzi wa umahiri, kwa Kiingereza tunasema competence based curriculum. Na maboresho yaliyofanyika mwaka 2010 na 2005 tunasema yaliimarisha zaidi mbinu za ufundishaji kutoka ufundishaji wa kukariri ambao mwalimu ndio kitovu cha maarifa kwenda ufundishaji ambao mwanafunzi ndio kitovu cha ujifunzaji, yani muhamo wa ruwaza. Kwa hiyo katika mtaala huu wa mwaka 2005 tunasema kwamba mwanafunzi ndio kitovu cha maarifa katika tendo la kujifunza. Tukija kuangalia matamko ya sera ya kitaifa na kimataifa ambayo yametumika katika kuandaa mtaala huu. Mtaala huu wa form 1 mpaka form 4 umeandaliwa kwa kuzingatia matamko yafuatayo ya kisera. Kwanza, mkutano wa ulimwengu wa Jomtien wa mwaka 1990 juu ya elimu kwa wote, programu ya maendeleo ya sekta ya elimu ya mwaka 90, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 95, malengo ya maendeleo ya milenia namba 2 na 3, na mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania, yani MKUKUTA. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia matamko yaliyoko katika slaidi haya yote katika ujumla wake yanahimiza kutoa elimu msingi kwa wote na elimu iliyo bora. Lakini pia maandiko mengine yaliyotumika katika kuandaa mtaala huu ni dira ya maendeleo ya taifa ya hadi mwaka 2025. Nimeisaiti dira hii kwa kifupi tu. Dira inasema kwamba inasisitiza utoaji wa elimu bora ili kuwajengea walengwa ubunifu, ugunduzi, maarifa na stadi mbalimbali. Vile vile dira inalenga kutoa wataalamu wenye uwezo wa kutatua matatizo ya jamii na kutumia sayansi na teknolojia. Tukiangalia dira ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne kama ambavyo imewekwa kwenye mtaala, tunasema dira ni kuwa na mwanafunzi mahiri ambaye ni mwanajamii anayewajibika, mwenye maarifa toshelevu na ujuzi wa kutosha, mwenye uwezo wa kuthamini umoja wa kitaifa, maadili na kuthamini haki za binadamu. Na dhima ya elimu ya sekondari ni kulea ukuaji wa wanafunzi katika nyanja ya kitaaluma, kisayansi, kisanii, kijamii, kimaadili na kiteknolojia ili kuweza kuishi vyema katika jamii, jamii yao na katika ulimwengu ambao unabadilika mara kwa mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi ndizo dhima na dira ya mtaala wa elimu ya msingi. Tukija kwenye madhumuni, madhumuni yako kama saba, nitasoma machache tu. Tunasema dhumuni la kwanza ni kutoa fursa ya kupata maarifa, stadi, mielekeo na uelewa katika nyanja teule za mafunzo, kuwajengea wanafunzi uwezo wa kujifunza, kujiamini, maarifa na stadi za kitaaluma na za kitaalamu, kuandaa wanafunzi kujiunga na ulimwengu wa kazi, kuimarisha na kupanua kina cha mawazo, maarifa, stadi na kanuni zinazofundishwa na kukuzwa katika ngazi ya elimu ya msingi, na kukuza umahiri wa lugha na kutumia stadi za mawasiliano katika Kiswahili na angalau lugha moja ya kigeni. Hayo ni baadhi ya madhumuni au malengo ya elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kwa mfano lengo la mwisho katika slaidi hii, tunasema ni kukuza umahiri wa lugha kwa kutumia stadi za mawasiliano. Kwa hiyo katika lengo hili ukiangalia ni kuhakikisha kwamba mhitimu huyu anaweza kuwasiliana kwa usahihi, na ambayo ni mojawapo ya stadi za karne ya 21, kuwasiliana. Kwa hiyo mwanafunzi huyu akijua vizuri Kiswahili na angalau lugha moja ya kigeni itamsaidia kuwasiliana kitaifa, kimataifa na kikanda. Umahiri katika ngazi ya elimu ya sekondari kama ambavyo umeandikwa kwenye mtaala. Tunasema kwamba wanafunzi ambao wamemaliza elimu ya sekondari wanapaswa kuwa na umahiri utakaowezesha kutumia maarifa, ujuzi na kanuni walizozipata na zilizoendelezwa katika ngazi hii katika masomo baada ya ngazi ya elimu ya sekondari, kuthamini umoja, utambulisho na maadili ya kitaifa, kujiheshimu na kuheshimu haki za binadamu, mila na maadili mema, desturi, wajibu na majukumu ya kiraia, kuonesha umahiri katika matumizi ya lugha na stadi za mawasiliano katika lugha ya Kiingereza, Kiswahili na angalau lugha nyingine moja ya kigeni, kuonesha uwezo wa kujisomea, kujiamini, kujiendeleza katika maeneo mapya ya nyanja za sayansi na teknolojia, kutumia ujuzi, kanuni na maarifa ya kisayansi na teknolojia katika maisha ya kila siku, na mwisho ni kutumia maarifa ya kijamii na kiuchumi katika kutatua matatizo yanayoikabili jamii na kuweza kuendana na mahitaji yanayobadilika mara kwa mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia namba 6 ya mwisho, tunasema mhitimu aweze kutumia maarifa ya kijamii na kiuchumi katika kutatua matatizo yanayoikabili jamii. Na ukiangalia zile stadi za karne ya 21, tunasema mojawapo ya stadi ni kuweza kutatua changamoto za kijamii, yani mwanafunzi awe na uwezo wa kusolve matatizo ya siku kwa siku katika jamii yake. Kwa hiyo mtaala wetu umejaribu kuangalia hizo skills za 21st century skills kuhakikisha kwamba mhitimu anakuwa na muda. Kwa mwaka wa shule kwa ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4 utakuwa na siku 194. Mwaka umegawanyika katika mihula miwili ya masomo na kila muhula utakuwa na siku 21. Kila wiki itakuwa na wastani wa vipindi 40 na kila kipindi kitakuwa na dakika 40. Tukija kwenye maeneo ya ujifunzaji, tuna eneo la lugha ambalo lina masomo ya Kiswahili, English, French, Arabic na Chinese. Kuna sayansi asilia ambayo ni biology, chemistry, physics, mathematics, information and computer studies, technical education, agriculture na home economics. Kuna sayansi ya jamii, history, geography, economics na civics. Kuna masomo ya biashara, commerce na bookkeeping. Lakini pia kuna michezo na sanaa, tuna masomo ya fine arts, theater arts, physical education na music. Kwa hiyo haya ndio masomo yanayotajwa kwenye mtaala wetu kwa sasa. Ukija
Mwingine anasema sema kwenye slide.
Sawa. Ukija kwenye idadi ya masomo ninafikiri mna print out ya presentation. Tumetaja idadi ya masomo kwenye slide hiyo kwamba ni masomo 10 kidato cha kwanza mpaka cha pili, na masomo hayo yametajwa masomo ya msingi na masomo chaguzi kama ambavyo imeelekezwa kwenye slide. Ukija kwenye idadi ya masomo kidato cha tatu na cha nne, masomo hayo nayo yametajwa hapo. Tunasema hawa wasome masomo 6 ambayo ni mathematics, English, Kiswahili, biology, civics na geography. Lakini pia katika ngazi hii tunasema mwanafunzi atatakiwa pia kuwa na somo chaguzi moja kati ya chemistry, physics, bookkeeping, commerce na history. Lakini pia kwa wanafunzi wa engineering science tunasema hawa hawatasoma physics, na ukiona hii slide tunasema kwamba engineering science shall be taught in technical school instead of physics. Kwa hiyo wanafunzi wa masomo ya ufundi wao wanasoma physics badala ya engineering science, na pia wanafunzi hawa hawasomi somo la historia. Mtaala pia umetaja masomo ya option kama yalivyotajwa kwenye slide hiyo. Kuna additional mathematics na mengine kama ambavyo yameonyeshwa kwenye slide hiyo. Tukija kwenye rasilimali za kutekeleza mtaala, Mtaala unataja rasilimali watu, majengo, vifaa vya kufundishia na rasilimali fedha. Na kwa sifa za mwalimu kwa kifupi tu inasema walimu wa diploma wafundishe kidato cha kwanza na cha pili, na walimu wenye shahada ya kwanza wafundishe kidato cha tatu na cha nne. Na uwiano wa mwalimu kwa mwanafunzi ni 1 kwa 40. Mwalimu afundishe wastani wa vipindi 28 kwa wiki. Ujuzi, tumejaribu kuangalia ujuzi ambao tunataraji mtoto huyu aweze kujenga katika ngazi ya elimu. Nimeuweka kwenye hizo slide, lakini kwa uchache tu tumesema kama mwanafunzi atasoma inavyopaswa, anapaswa baada ya kumaliza kidato cha nne aweze kutengeneza aina mbalimbali za sabuni, ambayo hii ni kwenye somo la chemistry, aweze kufuga wanyama na kufahamu aina za vyakula vya kuwalisha, hii ni agriculture, aweze kujikinga na magonjwa mbalimbali, hii ni biology, aweze kutunza mazingira na kuzuia mmomonyoko wa ardhi na uchafuzi wa hali ya hewa, hii ni kwenye jiografia. Kwa hiyo tumeweka ujuzi mbalimbali, lakini nikisema tu kwa kifupi, mgeni rasmi, tunajitahidi kuweka aina hizi za ujuzi kwenye vitabu. Kwa hiyo tunapoandika vitabu vya kiada, katika kila mwanzo wa chapter tunaweka introduction ambayo inamwambia mtoto atajifunza nini na ujuzi gani ataupata katika kila mada. Kwa hiyo katika kila mada inayoandikwa kwenye kitabu tunajaribu kueleza mtoto atajifunza nini. Kwa mfano, naomba niende kwenye hii ni mathematics. Mara nyingi huwa tunaamini kwamba tunapojifunza hesabu pengine haitumiki katika mazingira yetu halisi. Lakini naomba nisome hichi tu ambacho nime-highlight hapa. Hii ni topic inaitwa rates and variation. Tunasema mtoto huyu akisoma hii mada, tunasema the competence developed in this chapter will help you to determine payment rates, currency exchange, traveling speed, assigning duties depending on available resources, buying and selling commodities, among other applications. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kila mada katika mtaala wetu uliopo kwa sasa, tunapoandika vitabu tunajaribu kumpa mtoto ajue kwamba atakapojifunza atapata ujuzi gani ambao ataweza kutumia katika maisha yake ya siku hadi siku. Tukienda katika mtaala wa kidato cha 5 mpaka cha 6, mtaala huu ulianza kutumika mwaka 2009. Mtaala huu uliboreshwa kutoka ule wa mwaka 97, na maboresho ya mwaka 2009 yalilenga kumfanya mwanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji kama yale yaliyofanywa kidato cha kwanza mpaka cha 4 mwaka 2005. Dira na dhima ni kama zile za elimu ya sekondari, na malengo na madhumuni kwa ufupi tu ni kwamba kutoa fursa kwa wanafunzi kupata maarifa, stadi, ujuzi na mwelekeo katika nyanja za masomo chaguzi, kuandaa wanafunzi kujiunga na elimu ya juu na mafunzo ya kitaalamu, na kuwapatia wanafunzi bashasha na uwezo wa kujisomea, kujiamini na kujiendeleza katika mawanda mapya ya kisayansi na kiteknolojia, kitaaluma na katika maarifa na ufanyaji kazi pamoja na ujuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni baadhi ya malengo ya elimu sekondari kidato cha 5 mpaka cha 6. Na ukija katika umahiri, tunategemea mwanafunzi wa kidato cha 5 mpaka cha 6 awe mahiri kwenye nini? Tunasema mtaala unasema mwanafunzi awe mahiri kwenye mawasiliano, ubunifu na fikra tunduizi, kutumia stadi za msingi za kihisabati katika maisha ya kila siku, yani numerous, na kujifunza kwa kujitegemea, haiba na maadili na matumizi ya teknolojia. Huu ndio umahiri unaosemwa kwenye mtaala wa kidato cha 5 mpaka cha 6. Muda wa utekelezaji wa mtaala ni kama ule muda wa kidato cha kwanza mpaka cha 4 ambao ni siku 194 kama ambavyo nimesoma hapo mwanzoni. Lakini hapa tunasema kwamba muda rasmi wa kujifunza itakuwa siku 5 za wiki, usizidi masaa 26 na dakika 40. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mtaala umetaja kwamba muda utengwe kwenye ratiba ya shule kwa ajili ya shughuli ambatani za mtaala. Kwa hiyo mtaala unasisitiza kwamba watoto wanafunzi wajishughulishe kwenye shughuli ambatani za mtaala, yani kusiwe tu na focus kwenye mambo ya academic. Na hizo shughuli ambatani za mtaala zilizotajwa ni michezo. Mtaala unasema kila mwanafunzi atahimizwa kushiriki katika angalau mchezo mmoja. Vilabu vya masomo, kila somo litakuwa na kilabu na kitakuwa na mlezi wake. Kila mwanafunzi atajiunga na angalau kilabu kimoja miongoni mwa masomo ya taasisi yake. Lakini pia mtaala unahimiza wanafunzi kushiriki kwenye shughuli za kiutamaduni zinazoandaliwa katika ngazi za shule, jamii na taifa kadiri ya mazingira yanavyokuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunasisitiza wanafunzi wajishirikishe kwenye shughuli ambatani za mtaala na sio masomo tu. Maeneo ya kujifunza yametajwa. Sayansi asilia ina masomo hayo kama nilivyosema kwenye mtaala wa O-level, sayansi ya jamii na history na geography, lugha ina Kiswahili, English, French na Arabic. Vocational studies ina masomo hayo, masomo ya biashara na masomo ya sanaa. Masomo ya dini pia yametajwa, kuna divinity na Islamic knowledge. Kuna masomo ya ziada, yani supplementary subjects ambazo ni basic applied mathematics, Information and Computer Studies na General Studies linaelezwa kwamba ni somo la lazima kwa wanafunzi wote. Nimechukua mfano tu wa combinations. Ukisoma mtaala wa elimu ya sekondari kidato cha 5 mpaka cha 6 ina jumla ya combination 72. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya combination kwenye mchepuo wa Natural Sciences, kuna PCM, PCB, CBM na PMC. Na ukienda kwenye mchepuo wa Religious Studies, hizi ni baadhi ya combination. Kuna DKL kwa mfano Divinity, Kiswahili na English, kuna DEL na IKL. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mtaala unataja takriban combination 72 katika nyanja mbalimbali za ujifunzaji. Rasilimali ni kama vile zilizotajwa kwenye rasilimali za mtaala wa elimu ya msingi. Na kwa upande wa sifa ya mwalimu, tunasema mwalimu wa kidato cha 5 mpaka cha 6 awe na walau shahada ya kwanza ya elimu katika masomo anayofundisha. Lakini pia tunasema katika mazingira mengine mtaala unasema kunaweza kuwa na mwalimu mwenye shahada ya kwanza bila ualimu, lakini mwalimu huyo atatakiwa kuwa na stashahada ya uzamili katika elimu, yani postgraduate diploma in education. Kwa hiyo mtaala unatoa loophole ya kuwa na mwalimu ambaye hana shahada ya kwanza ya education, lakini ni lazima mwalimu huyo apate mafunzo ya postgraduate diploma in education. Idadi ya vipindi hapa ni 28. Idadi ya vipindi kwa wiki itakuwa ni 28. Na uwiano ni 1 kwa 25. Mwalimu mmoja afundishe wanafunzi 25, na pia tunasema idadi ya wanafunzi darasani itakuwa ni 25. Na katika sifa kuu za mbinu za ufundishaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema walimu katika ngazi hii watakuwa ni wawezeshaji, wasimamizi na wasaidizi na walezi, tofauti na mtazamo unaozoeleka kwamba wao ni wataalamu wanaojua kila kitu. Kwa hiyo bado ni competence based curriculum, na tunasisitiza walimu wawe wawezeshaji na wasimamizi zaidi. Na pia wanafunzi wapewe fursa za kuunda, kuzalisha maarifa na kujibu maswali na sio kupokea maarifa tu. Na jitihada zote katika ufundishaji na ujifunzaji ni lazima zielekezwe katika ujenzi wa maarifa na umahiri na mbinu faafu za maisha halisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, faafu ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha relevant. Kwa hiyo tunasema kuwe na mbinu ambazo ni relevant kwa maisha halisi. Matarajio, mgeni rasmi, tunataraji Taasisi ya Elimu Tanzania na Taasisi ya Elimu Zanzibar tunataraji kufanya mapitio na kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4, kufanya mapitio na kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha 5 mpaka cha 6. Kama nilivyosema hapo awali, mtaala wa elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4 uliandikwa mwaka 2005. Kwa hiyo takriban miaka 17 imepita na pengine kuna mabadiliko mengi kama ambavyo mgeni rasmi amesema, kuna issue ya corona na mambo mengine mengi ambayo yanahitaji kuingizwa na mengine labda kutolewa kwenye mtaala. Lakini pia taasisi zinategemea kufanya mapitio na maboresho ya mtaala wa ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha 5 mpaka cha 6 ambao uliboreshwa mwaka 2009. Pia ukiangalia mpaka sasa ni miaka mingi imepita tangu 2009. Na tunasema pia kwamba uboreshaji wa mitaala hii ya ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 6 utamaanisha kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya ualimu, yani diploma na shahada ya kwanza. Kwa maana ya mandate ya taasisi hizi mbili za elimu, sisi tutaboresha mitaala ya ngazi ya diploma na tunataraji kwamba taasisi ambazo zinahusika na mambo ya degree wao wataboresha mitaala ya shahada ya kwanza ya ualimu. Hitimisho, mgeni rasmi, naomba kusema kwamba lengo la kuboresha mitaala ni kupata mitaala inayokidhi mahitaji ya nchi yetu kwa sasa na baadaye. Na katika kutekeleza jukumu hili, maoni ya washiriki wa wadau ni muhimu sana. Taasisi ya Elimu Tanzania na Zanzibar tutazingatia kwa weledi mkubwa maoni yatakayotolewa ili kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na pacha wangu tumejipanga vizuri chini ya uongozi shupavu wa mawaziri wa wizara hizi mbili, na tutafanya kazi hii kwa uweledi kuhakikisha kwamba mtaala unaoandaliwa unakidhi mahitaji ya nchi ya sasa na unatoa muhitimu ambaye ana ujuzi wa kuweza kuajiriwa, kuajirika na kuweza kupambana na changamoto za maisha ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru.
Mtazamaji wa TBC1, aliyetoka kuzungumza sasa ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Aneth Komba, na anayefuata sasa ni mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Zanzibar Suleiman Ame, na tumsikilize.
Naam, mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu Somu Mavura, Ni katika mkutano huu wa wadau wa elimu katika kupokea maoni mbalimbali juu ya uboreshaji wa mitaala ya kufundishia katika elimu ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Ni elimu ya sekondari hii. Waratibu ni Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na Taasisi ya Elimu Zanzibar. Naam, Saumu ulisema nafuata
Anafuata mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Zanzibar, Suleiman Ame.
And then tuendelee na zoezi letu. Mimi ninachotaka kuzungumza kwamba alichopresent Dr. Komba kwenye chemistry tunasema kama ni catalyst, kwa sababu sote tunajua mtaala, kama hatusomeshi tumesomeshwa. Isipokuwa ninachozungumzia kwamba tunapozungumza mtaala kuna maeneo manne muhimu ya kuzingatia. Kwanza kuna malengo, la pili kuna maudhui, la tatu kuna mbinu za kufundishia, na nne mbinu za upimaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya presentation ya Dr. Komba na uzoefu wetu wa kusoma na kusomesha, tuangalie mtaala wetu labda una vitu gani vinahitaji kurekebishwa ili uwe mzuri sana. Kwa hiyo nasisitiza kwamba wale tutakaochangia tuchangie katika maeneo hayo ili kuokoa muda, kwa sababu tuko wengi na kila mmoja anataka kuchangia. Asante sana mgeni rasmi.
Ni mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Zanzibar, Suleiman Ame, na tukumbuke tu kwamba tuko katika
Asante sana, tupige makofi tena Dr.
Taasisi ya Utalii Chuo cha Taifa Maruhubi, na kubwa hapa ni mkutano wa wadau kuhusu uboreshaji wa mitaala ya elimu ya sekondari, na mgeni rasmi kama alivyozungumza ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, lakini pia yuko na pacha wake Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Simai Mohamed Said.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyokamilisha Dr. Richard Shukia ambaye alitupa mwongozo na ujumbe sahihi wa mjadala wetu. Na sasa naomba tuwakumbushe wadau pamoja na nafasi utakayoipata ya kuchangia hapa, ila pia unaweza ukachangia katika nambari tutakazozungumzia. Ya kwanza ni nambari ya simu kwa ajili ya kutoa maoni, naomba nitaje ni 0735 041.
Ni
169. Unaweza ukapiga au ukatuma ujumbe mfupi utapokelewa. Lakini nyingine ni barua pepe. Ya kwanza inaitwa maoni ya wadau @tai.go.tz. Ile tai ni TIE, yani Tanzania Institute of Education. Maoni ya wadau @tai.go.tz. Halafu nyingine ni maoni @zie.go.tz. Maoni at ni zai, eh? Kama ile ni tai ni zai, right? Alafu nyingine ni kwenye website ya TIE www.tai.go.tz. Kuna kitufe kimeandikwa maoni. Ukibonyeza kitufe hicho utajaza fomu na kutoa maoni yako. Tutazirudia tena baadaye muda utakavyoendelea kuturuhusu. Dr. Richard Shukia, karibu utupe taratibu za uendeshaji wa mjadala wetu sasa.
ni kupokea maoni sasa kutoka kwa wadau kuhusu mitaala ya elimu ya sekondari. Kuna Dr. Ndimbo, Dr. Richard Shukia, na sasa basi tusikize kutoka kwa Dr. Ndimbo.
Maoni mengi kulingana na idadi tuliyopo. Tunatambua kuna wenzetu wako kule nje, kuna maiki itawafikia huko pia, kwa tutafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuzingatie haya machache nitakayoyasema. Moja, limeshasemwa na viongozi wetu kwamba tutoe maoni yetu kulingana na muktadha wa siku ya leo ambao mwelekeo wake ni katika kuboresha mtaala wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo tusitoke nje ya huo wigo. Lakini pili, tuna muda mchache sana na tupo wengi na tunatamani maoni ya watu wengi kadri iwezekanavyo.
Basi naomba atakayepata nafasi ya kuchangia atumie muda mchache sana. Tuna takriban masaa 2.5 yamebaki kwa mujibu wa ratiba tulionayo, ambao ni dakika 150. Sasa katika dakika 150 ukitoa dakika 3 kwa kila mchangiaji, tutapata wachangiaji kama 50 hivi. Lakini tunatamani tupate zaidi. Kwa hiyo tunaomba ukipata fursa, basi kama unaweza kufupisha maoni yako ili ukatumia dakika 1 ama 1.5 ama 2 ili tupate watu wengi zaidi, tafadhali tunaomba ufanye hivyo. Kwa ukipewa kipaza sauti, tafadhali jitambulishe kwa majina yako, wewe ni nani, lakini pia unajishughulisha na nini ama unafanyia kazi wapi. Hiyo itatosha sana. Tunaomba usitoe CV yako ndefu, tunaitambua CV lakini tafadhali usitoe hapa ili kuokoa muda. Jambo jingine, naomba tuheshimiane. Tunasema tunapokea maoni, tunatoa maoni. Hakuna maoni yaliyo sahihi sana na hakuna maoni ambayo sio sahihi. Tunaheshimu maoni ya kila mmoja. Kwa mwenzetu atakapokuwa akitoa maoni, basi tunaomba tuheshimu hayo ni maoni yake, hata kama yanatofautiana na maoni yako. Kwa hiyo tuheshimiane katika muktadha huo na tusimkabili mzungumzaji. Mimi na timu ya moderators hapa tumejipanga, tuko vizuri, tutashughulikia utaratibu huo. Wewe toa maoni yako, tulia kwenye nafasi yako, usianze kumkabili mzungumzaji mwingine hata kama anatofautiana na maoni yako. Mpe muda wake au tumie vizuri ili tuweze kwenda sawa. Sasa baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, ninakaribisha sasa kupokea maoni. Kama nilivyosema, kutakuwa na maiki hapa katikati, kutakuwa na maiki hapa nyuma, lakini pia kutakuwa na maiki pale mlangoni ambayo itakuwa na save na hudumu watu walioko nje na ndani kidogo. Kwa hiyo ninaomba tafadhali tuheshimu hizo taratibu ambazo tumeziwekea, na karibuni sana kwa kutoa maoni. Tuko tayari kwa ajili yenu. Asante sana.
Naam, mtazamaji, sasa ni ule wakati kuweza kusikiza wadau katika kutoa maoni yao na mwongozaji alikuwa ni Dr. Ndimbo. Basi tusubiri kuona maoni ya wadau kutoka hapa katika ukumbi wa taasisi ya Chuo Kikuu cha Zanzibar, taasisi ya utalii Maruhubi.
Kila mmoja wetu. Pamoja nami nipo na moderators wasiopungua wanne ambao tutahakikisha haya yanaenda sawa. Niko na Madam Fika pamoja na Madam Farida, watakuwa katika engo ya upande wangu wa kulia mwishoni kule, alafu Dr. Shukia atacheza nje pamoja na hizo engo za hapa mbele. Niko na Mr. Abdalla hapa, atakuwa na hii engo ya hapa mbele. Hata tulioketi katika meza kuu, kama tuna maoni, tutatumia microphone hii hapa kuendelea kutoa maoni yetu. Kwa hiyo kwa sasa tutatumia utaratibu wa kunyanyua mikono, halafu tutakuwa hawa moderators watakuwa wanachagua mmoja baada ya mwingine. Tutahakikisha kila kundi litakuwa limewakilishwa vyema. Kwa hiyo naomba tunyanyue mikono kwa sasa ili tuweze kuanza. Mr. Abdalla, naomba uanze hapo mbele, halafu tutaendelea na haya. Lakini pia tusisahau tuko pia na ndugu zetu wakalimani wa lugha za alama pamoja na kundi la wenye mahitaji maalum wa kufanya hivyo. Mr. Abdalla, tafadhali karibu.
Assalamu alaikum. Jina langu Ali Shauri Jecha, ni mtumishi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, afisa udahili. Na mchango ufuatao. Kwanza kabisa, katika kutimiza malengo, tumeambiwa kikubwa ni malengo. Sasa tunapaswa zaidi katika kuhakikisha kuona malengo yetu yako wapi. Tunalenga katika kuitengeneza jamii gani? Tunataka tuwe na wahitimu wa aina gani, waje kuitumikia vipi jamii. Yoyote ule ambaye atapita katika taasisi za elimu ama atakayesoma kidato cha nne kwa mfano, atakayehitimu, basi na yeye ana malengo mbalimbali katika jamii, na inawezekana malengo yale yasitimie kwa muda mchache, lakini kwa muda mfupi ama muda mrefu akaja kuyatimiza. Mfano mzuri nitoe, mwanafunzi anaweza akahitimu kidato cha nne mwaka 2020, akaamua kujikita na shughuli nyingine za kijamii, akataka kuendelea sasa na masomo 2030. Hapa katikati panapita mambo Kwa mfano mabadiliko ya kisera, sheria na mambo kama haya ya mitaala yanamnyima yeye fursa ya kuja kuendelea kielimu 2030. Mifano hii ipo kwa waliomaliza 2007, 2008, wamepata pasi nzuri zilizowawezesha kuingia advanced level, wakatulia nje kwa kazi zao nyingine, wanataka kuendelea na masomo 2020, 2019, wanashindwa, wanaambiwa hawana ufaulu wa kutosha. Naomba Mheshimiwa Waziri, na kwa wakati ule wewe ulikuwa ni katibu mtendaji pale NECTA, lizingatiwe hili kwa hao waliokwisha na katika mtaala unaokuja. Lakini jengine nitoe tu mchango katika masomo. Mimi mtazamo wangu unafanana kidogo na mbunge mmoja kule Kishimba. Mimi imani yangu kabisa katika kuwajengea uwezo wanafunzi hawa ni vyema tukaondoa kabisa huu sayansi wati na bora tukagawa magrupu ya kazi ambazo tunatarajia wanafunzi watafanya. Kwa mfano tuwe na wanafunzi au tuseme shule ya mifugo ama kundi la kilimo, kundi la uvuvi, kundi la fundi bomba, kundi la uwashi, badala ya kuwagawa kwa art science. Na hii kuwagawa kwa art science inawafanya wao hata zile mentality za tujitume ama tujifunze nini tukitoka kwenye jamii tutumikie, inakuwa hawana. Kwa hiyo masomo haya ya ufundi ndo yawe kipaumbele, halafu masomo mengine yafuate. Na ikiwezekana haya masomo ya ufundi yachukue angalau 50% ya ufaulu. Kushindwa kufaulu kwa somo hilo, basi mwanafunzi asiweze kuendelea mbele kimasomo, badala ya kumtizama kwenye historia, physics na nini. Tusome zaidi yale ambayo atafanyia kazi katika jamii. Plus katika hayo hayo masomo, hili naleta kama ni ombi kwa wizara na wahusika.
Sekunde 30.
Mwanafunzi anamaliza kidato cha sita, anapata cheti, lakini anashindwa kujiunga advanced, kujiunga na diploma kwa sababu amekosa principal moja na subsidiary moja, lakini amepata cheti kwa subsidiary mbili kutoka kwenye masomo mawili tofauti. Hili naomba lichukuliwe. Namalizia sekunde zangu kwa somo la dini. Somo lipo, linasomeshwa, lina pass, lakini mwenye dini hazingatiwi kuingia chuo, dini anaambiwa haihesabiwi. Sijui kama hili ni sheria, sera au vipi. Tunaomba pia lifikiriwe. Asanteni.
Asante sana. Madam Fika, tafadhali, karibu.
Asante.
Na kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Wakati microphone yako inarekebishwa, Dr. Shukia, naomba tuanze kwako. Wakati mtaalamu microphone turekebishie mic ya upande wa kulia.
Sawa, asante.
Naitwa Abdulatif Talib Khamis kutoka taasisi ya vijana ya Pamoja Youth Initiative. Mi sina makubwa, nina dogo tu kwamba tukiangalia mfumo wetu wa elimu hauwatengenezi vijana kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa mfano sasa hivi mwanafunzi anatakiwa akitoka darasa la sita aelekee form 1, lakini kuna wanafunzi tunaona hawana interest wenyewe za kusoma na kuelekea huko form 1. Kwa nini sasa Wizara ya Elimu isifikirie kuanzisha vyuo maalum kwa vijana hawa ambao performance zao ni mbovu, hawawezi wakaenda form 1, waende katika vyuo vingine? Na tuzingatie kwamba sasa hivi tupo katika uchumi wa bluu. Tunatakiwa tuwatengeneze kweli vijana wetu kwenda katika huo uchumi wa bluu. Kwa hiyo kuna fani kama za divers na fani nyingine kama hizo ambazo zinaweza zikawatengeneza vijana kuelekea katika uchumi huo wa bluu. Mimi nafikiri wizara pia ifikirie swala la kuingiza somo la ujasiriamali. Tuliona pale katika presentation kwamba kuna kiwango fulani cha elimu mwanafunzi akimaliza anatakiwa aweze walau kutengeneza sabuni kwenye somo la chemistry. Lakini tuangalie hao vijana wetu, je, wanaweza kweli kutengeneza hizo sabuni? Tutakuta tunawapa elimu lakini hizo sabuni zenyewe hata kibiriti hawawezi kuzitengeneza. Yaani focus ni za kuwatengeneza vijana wamalize vyuo vikuu na sio kuingia katika masuala haya ya ujasiriamali. Kwa hiyo mimi niombe tu wizara ifikirie katika mitaala iweke muhtasari wa ujasiriamali, tena kuanzia ngazi za chini kabisa, kuanzia ngazi za kuanzia form 1 na kuendelea, ili kuweza kuwasaidia vijana. Yangu ni haya tu.
Asante sana. Madam Fika, tafadhali. Bado eh? Mr. Abdallah, karibu.
Kama.
Hello, hello,
Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Joyce Ndalichako, waziri wetu wa elimu, Bunge.
hello, hello.
Kwa majina naitwa Mwalimu Protas Bernardo Nicodem, ni mwalimu mkuu kutoka skuli ya private hapa hapa Zanzibar, skuli ya Trifonia Academy.
Maoni yangu naomba nikimbie haraka, nitakuwa na mengi lakini nitajaribu kuyafupisha nikiwa pia mwalimu na mdau mkubwa wa elimu. Kwanza kabisa mimi nijikite kwamba tumeanzia kwenye mitaala, lakini mitaala hii inaanzia mbali, hasa kwenye sera. Nimejaribu kuiangalia sera ya elimu, hasa nikiangalia uandaaji na watekelezaji wa sera hii ya elimu ni Wizara ya Elimu. Lakini wasimamizi wa sera hii ya elimu, kama sijakosea, imepelekwa TAMISEMI. Kwa haraka haraka naona wizara yangu ni kama inanyimwa haki kubwa ya kuweza kufanyia utekelezaji hii mipango yetu ya kielimu, kwa sababu kama sera inaandaliwa na Wizara ya Elimu, inatekelezwa na Wizara ya Elimu, mimi nafikiri ibaki kuwa na usimamizi mkubwa kutoka Wizara ya Elimu kuliko kupelekwa TAMISEMI. Kama itasikilizwa hilo, mimi nafikiri inaweza likapendeza pia. Kitu cha pili, naomba nijikite zaidi kwenye lugha ya kufundishia. Hawa watoto tunaoangalia sekondari form 4, form 1 mpaka form 6 wanaanzia primary. Sitaki kujiangalia mimi kama mwalimu wa private ambayo shule yangu imejikita kwenye English as a medium of communication and teaching, na jaribu kuziangalia skuli zetu hizi za serikali ambazo tangu mwanzo mtoto huyu anajifunza kwa Kiswahili. Akifika form 1 mtoto huyu anapewa lugha ya Kiingereza atembee nayo. Kwa kweli walimu tuna kazi kubwa sana, kwa sababu unapoweza kumbadilisha mtoto ambaye amesoma miaka 7 kwa Kiswahili, wakati huo akikutana na Kiingereza katika somo la Kiingereza pekee, mheshimiwa, walimu hawa hatuwatendei haki. Nafikiri tujaribu kuangalia ikiwezekana hawa walimu wanaofundisha skuli za serikali wamesoma labda katika mazingira fulani, Kiingereza wanacho, basi hata watoto wetu wa kuanzia huko chini, ikiwa lugha ya Kiingereza tumeikubali kwamba itakuwa ni lugha ya kufundishia, basi hao walimu au hizi skuli zetu au shule zetu za serikali zifundishwe pia katika lugha ya Kiingereza ili mtoto huyu apate niseme ujasiri wa kutumia lugha hii kuanzia akiwa mdogo. Maana wataalamu wanasema elimu ni kile unachobaki nacho baada ya kuondoa biology, baada ya kuondoa chemistry, elimu ni kile unachobaki nacho, unaweza ukifanyia kitu gani?
Una sekunde 10 tafadhali.
Mheshimiwa, nakuomba kidogo niongezee kidogo. Naomba nikimbie kidogo kwenye utahini, hasa kwenye mitihani.
Sekunde 10 tafadhali.
Nakuomba mheshimiwa uniongeze dakika moja tu. Kwenye utahini wetu wa mitihani. Tupo kwenye competence based curriculum. Lakini mitihani yetu kiangalia ni content based, kwa sababu mtoto anatahiniwa kwenye pepa, kile alichokiangalia kwenye pepa, ameandika nini, ameandika kitu gani, ndicho mnachokiangalia. Lakini watoto hawa wapo wanaoweza kucheza, wanaweza kuimba, wanaweza kufuga ng'ombe kama alivyosema Mheshimiwa Kishimba, wanaoweza si kufanya kitu gani. Hawa watu tulikuwa tunawaangalia katika perspectives hizi kwamba huyu anayeweza kuchunga ng'ombe tumpime kwenye kuchunga ng'ombe, huyu anayeweza kulima tumwangalie kwenye kulima, huyu anayeweza kufanya biashara tumwangalie kwenye biashara. Nafikiri ingeweza kutusaidia sana kuliko kwenda na hizi ni kama tunacheza na shere, kwa sababu competence based alafu mitihani content based.
Asante sana.
Ni kitu
Asante sana.
Asante sana.
ambacho nishukuru.
Shukuru.
Asante sana.
Madam Fika, tafadhali.
Asante. Ninamtambulisha hapa Shehe Ali Musa kutoka Chama cha Walimu Zanzibar, ana mchango wake.
Wangu ni kwamba katika mitaala kati ya mambo manne ambayo ni skill, knowledge, competence and attitudes.
Kutoka taasisi TEDI inahusika na nini?
Sasa mimi nitaingia zaidi hapa katika attitudes. Kwa sababu tunahitaji taifa lenye watu wenye maadili mazuri, wenye kuheshimu au kuheshimiana. Basi tunahitaji ala yetu elimu ya maadili. Na elimu ya maadili itapatikana wapi? Hivi sasa tumeona kwamba kuna upuuzwaji kwa kiasi fulani katika masomo ya dini. Masomo haya ambayo hao ambao wenzetu walipoyaingiza yalikuwa ni special kwa kumjenga mwanafunzi au mtoto kuwa na maadili mema pale atakapokuja kupata fursa ya kuwa mtendaji wa taasisi yoyote, iwe serikali au binafsi. Maoni yangu, tuhakikishe tunaweka somo la maadili kwa namna yoyote ile, na vyuo kama hivi vya kidini tusiviweke pembeni, kwa sababu tukiviweka pembeni maana yake tutazalisha watu ambao watakuwa hawana maadili. Matokeo yake jamii ya sasa iliyokuwa kubwa kumbwa na watu waliokuwa hawana maadili kama vile wabadhirifu, Vile shaji kaji jinsia, haya yote yanatokana na ukosefu wa kuwa na elimu sahihi ya kimaadili. Kwa hiyo naomba katika mtaala huu tuhakikishe kwamba elimu ya maadili tunaipatia nafasi adhimu ili kuweza kujenga taifa lenye
Asante sana. Dr. Shukia, tafadhali. Asante. Wakati unaendelea kurekebisha microphone, Mr. Abdallah.
Hello.
Okay.
Okay, asante. Nilikuwa najaribu kuangalia mwanamama wa karibu yangu hapa lakini sijaona.
Kutoka katika shirika Teddy.
Aha, karibu dada.
Asante sana.
Assalamu alaikum. Naitwa Dr. Afua Mohamed, ni mdau wa elimu ya ufundi.
Dr.
Nimeangalia katika wasilisho elimu ya ufundi imewekwa kwenye science jamii. Sasa nilikuwa napendekeza kwa upana wake kama vile tulivyoweka lugha, tumeweka science jamii, tukatambua physics. Kwa ile elimu ya ufundi na yenyewe ionekane kwa sababu ina umuhimu wake hasa katika wakati huu tunaokwenda nao ambapo tuna msisitizo wa uchumi wa viwanda. Hilo moja. Kwa hiyo tukitakapoweka elimu ya ufundi pale tutaweza kuweka yale masomo ya ufundi ambayo yanatolewa kwenye elimu ya ufundi. Hilo moja. La pili, nikikumbuka kule nyuma kwa hapa Zanzibar tulikuwa tuna michepuo. Tulikuwa tuna michepuo ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, na ukiangalia viongozi wetu wengi wamepita kwenye ile michepuo ambayo ilikuwa ina content maalum. Sasa kwenye wasilisho pale tumeoneshwa michepuo, kwa mfano kilimo. Sasa kwa huku Zanzibar, kwa sababu sasa tunaendana na uchumi wa bluu, nilikuwa napendekeza pale tunapotaja kilimo tuweke na ile michepuo mingine kama vile uvuvi. Tulikuwa kwa wakati ule kuanzia form 1 mpaka form 4 kuna vijana wanajiunga kwenye michepuo ya uvuvi na wakitoka pale wako competent, wanaweza kuajiririka. Kwa hiyo nilipendekeza na hilo lioneshwe. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi amegusia umuhimu wa teknolojia za TEHAMA ICT, na pendekeza sasa labda iweko kwenye huu mtaala maybe kuanzia form 1 na form 2 tuweze kuweka kwamba iwe ni kama subject mojawapo ambapo vijana wanaweza wakafundishwa mambo ya ICT ili kuweza kuanza nao tangia huku chini na kupata vijana ambao watakuwa ni wabunifu. Asante sana.
Asante sana. Mr. Abdallah, tafadhali.
Haya, asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Gloria Anderson, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na masuala ya maendeleo ya elimu, Tanzania Enlightenment Development Innovation, TEDI kwa kifupi. Nashukuru sana kwa nafasi hii na napenda kupongeza sana taasisi ya elimu kwa presentation nzuri ya mtaala na kazi kubwa walioifanya Dar es Salaam na Dodoma. Lakini pia changamoto kubwa ninayoiona na ndio ninachopenda kusema siku ya leo ni kwamba katika presentation ambayo Dr. Aneth amefanya inaonyesha kabisa kwamba mtaala wetu wa elimu kwa sekondari hauna shida yoyote kwenye maudhui. Mambo mengi ambayo tunatamani kuyaona kama stadi kwenye karne 21 wanafunzi wanapata, ameviorodhesha vyote na vingine ambavyo tulikuwa hatujui kama tuna vipo, lakini tumeviona kwamba vipo. Kwa hiyo shida iliyopo ni kwenye utekelezaji, the delivery system of the curriculum of the education ndio ina shida. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba katika stadi za karne 21 ambazo tunatamani kuona wanafunzi wanazipata, basi tuanze kwa wale watekelezaji ambao ni walimu wanaowafundisha wanafunzi, kwamba tuwekeze nguvu kubwa sasa kufanya capacity building kwa walimu. Je, wanajua tunavyosema kwamba 21st century skills ni nini, ni kitu gani? Je, tunavyosema kwamba ni competence based curriculum, wanaelewa kwamba Competence maanake ni nini? Wanatakiwa kumfundisha vipi mwanafunzi ili aweze kuwa mbunifu, ili aweze kugundua, ili aweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana. Mheshimiwa Waziri, sisi tunafanya miradi katika vyuo vikuu na shule za sekondari kwenye miradi ya masuala ya elimu ya kidigitali, elimu ya masuala ya fedha na kuandaa wanafunzi kwa ajili ya employability skills. Ni aibu kijana kumaliza chuo kikuu ana GPA ya 4.5, unamuuliza swali "Tell me about yourself", hawezi kujielezea. Ni aibu kubwa sana, na sio kwamba hawana academic performance, wamefaulu vizuri, wana first class, lakini ujuzi mdogo mdogo hawawezi. Lakini ukiona tatizo linakuja pia namna ambavyo wanafundishwa. Kwa hiyo tubadilishe mwelekeo. Tunapotaka kuboresha mtaala wa elimu, tuangalie, je, katika swala zima la utekelezaji, walimu tumewapa nafasi ipi katika huu mtaala ili wao wawe chachu sasa ya kuleta hayo maendeleo tunayotaka kuyaona kwenye mtaala na sekta ya elimu kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana Gloria.